Ruto anaenda nyumbani. Kama ma MPs ni walikuwa wanamtetea. Na ndugu yangu, Ruto sometime hatafika 2027 because sasa hata ma MPs wanaweza kumtoa. Kwani kuna hakika ma MPs watadefend Ruto na Ruto ameruka ma MPs na wako na mamlaka ya kuimpeach Ruto. Impeachment is coming very soon. Na nilisikia kitu. Unaona Peter Salasya, huyu Salasya unaona moja hivi ndiye atapeleka motion ya impeachment ya Ruto.
Eyawa.
Ruto atabaki na ma MPs kutoka Rift Valley akina Oscar Sudi. As usual, I'm Ken Songa Songa. Ni nasema one term siku zote. Though maneno ni mingi, nimejua kweli wanasiasa wanaweza kuruka. Nimeona jana nilirukwa na Karen Nyamu, but all in all anapiga ligi yake, mimi napiga ligi yake, but one day one time tutapatana kwa field ya siasa. Mimi nataka kumwambia watu hivi, Gachagua alisema tu kweli, Ruto anaweza kuruka. Ndugu yangu, Ruto anaweza kuruka. Ruto ameruka MPs, ameruka MPs life. Gachagua alisema tu kweli. Unaona vile waliruka polisi, atasema uende ufanye hii kitu na Ruto anakuruka. Gachagua alisema tu kweli vile Ruto alimruka during maandamano. During maandamano Ruto aliruka Gachagua. Walikuwa na panga, anamwambia Gachagua, "Do this, do this, do that." Ruto anachukua ndege anaenda ng'ambo. Anangoja Raila akishasema on Tuesday, on Tuesday, on Tuesday. Sasa hiyo Tuesday ikishafika, Ruto anatoka on Monday usiku. Sasa ngori zote Gachagua ndiye anabaki kama anavaa amebeba. Unaona? Watu wakasema ati Gachagua alikuwa anataka kuua Raila. Naona hiyo ilikuwa iko kwa public domain, iko, we have it in public domain. Eh? Watu wakablame, "Oh, Gachagua, Gachagua, you want to kill Raila Amolo Odinga, you want to kill Raila Amolo Odinga." Mpaka hiyo kitu ilibakia Gachagua mpaka leo hii. Gachagua akakuja akasema Ruto kuruka mtu ni one second. Sasa aliruka MPs.
Eyawa.
Akasema ma MPs wanakula pesa. Akaruka ma senators. Ameruka mpaka nikaona kuna mama kutoka Mombasa analia sana, mpaka akasema kama hii katiba mpya wakate, because enough is enough. Ndugu yangu, hao watu wanakula pesa na pesa wanapata wapi kama Ruto tu hizi pesa wanapata wapi kama Ruto jui? Hmm? Tulisema Ruto is a one term president na Ruto is going to be the first president in Kenya to rule for only 5 years.
Eyawa.
Ruto will go home. Wapende wasipende, Ruto will go home. We will force Mr. Ruto to go home through voting. Hakuna mtu alala na kura. Ruto ataenda nyumbani. Sababu gani? Kama MPs ni sahi amesakosana naye. Tulimwambia Ruto, watu walikuwa nasema hati Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua sasa hivi ile alishatangaza. Imebaki tu siku ngapi aingie. Ruto amekosana na MPs. Kweli ama si kweli? Sasa hivi sema ma MPs wote nimeona wakitweet at least Gachagua. Ma MPs wamesema at least Masaa Gachagua alikuwa running mate ya Ruto. Kuna vitu zingine walikuwa wanapata. Sasa Ruto amefanya nini? Eh? Wamefanya wale watu wanasemanga two term. Unaona dalili ya mvua ni mawingu. Ruto anaenda. Ruto is going home. Hata fanyi nini afanye nini? Wewe achukue pesa pe place wa Gor Mahia. Na hii place wa Harambee Stars. Place kuleni pesa ya Ruto kabisa because Ruto is going home.
Eyawa.
Kwani Ruto ataenda wapi? Eh? Hata kwama Ruto anaenda nyumbani. Kama ma MPs ni walikuwa wanamtetea. Na ndugu yangu, Ruto sometime hatafika 2027 because sasa hata ma MPs wanaweza kumtoa. Kwani kuna hakika ma MPs watadefend Ruto na Ruto ameruka ma MPs na wako na mamlaka ya kuimpeach Ruto. Impeachment is coming very soon. Na nilisikia kitu. Unaona Peter Salasya, huyu Salasya unaona moja hivi ndiye atapeleka motion ya impeachment ya Ruto.
Eyawa.
Ruto atabaki na ma MPs kutoka Rift Valley akina Oscar Sudi. Na umejua kina Babu hapo, Babu hajabeba mkono, hajaanza kuongea juu ya kwa parliament. Babu atamwambia tu kweli because Babu alisema last time Ruto ndiye the most corrupt. Ruto alisema MPs ndiye corrupt. Ruto in the world, Ruto namba ngapi? Mbili. Na huyu ndiye mtu tuko naye hapa as a president of Kenya. Eh? Ruto alikuwa namba ngapi? Mbili. Hata saa hii wakitoa Ruto namba moja. Hata ule namba moja alishinda Ruto by mistake. Inafaa tuende kotini tujue this one why alishindwa na huyu jamaa. Alibribe wale watu. Ruto ndiye anafaa kuwa namba moja, the most corrupt in the world. The most corrupt president in the world is William Ruto. Na I'm not afraid to say that. Analipa mpaka wale watu wa chini. Blogger wale wa chini. Kwanza ule tulikuwa naye Kubinaso alilipwa, I know. Anamlipia rent. Wanatoka huko saidi ya wako huko.
Ati ukisema bwana Ruto ataenda nyumbani, na nataka kumwambia MPs, simameni hivyo, simameni imara. Mtu tunadili naye tunajua in and out. Ruto was a MP. Ruto was the minister. Ruto by now is a president. Sasa anakosana kila mtu, amekosana raia. Na tunaomba bwana Mungu alalangi. Alalangi sasa alikuwa kwa najui MPs wako na power kumtoa. Raila alienda kwa nyumba ya Ruto, Ruto kuharibu, si kutengeneza, anaharibu. Sasa hii wamekosana na MPs. Sasa hii tulimwambia kila mtu atarudi kusimama kwa mlango yake. Sasa hii angalia, Murko nani ako wapi? Huyu Kimani Ichung'wah alikuwa anatusi Gachagua. Siku hizi yako amepotea, ni kama maiti ya kusiti mchari na ngoja apelekwe kaburini yake. Ako wapi?
Eyawa.
Ako wapi? Where is Kimani Ichung'wah? Where is Kimani Ichung'wah? Ako wapi? Alikuwa anatusi Gachagua. Tulimwambia Ruto, Gachagua akirudi atakonda. Alikuwa na boeka boeka hapa kwenda kwa game ya Harambee Stars. Gachagua anakuja siku gani? Gachagua anakuja Thursday. Ukija ukule mwezi kwa Harambee kuna quarter siku gani? Quarter final ni Friday kama Ruto ataenda. Tuangalie kama Ruto ataenda hiyo siku. Sasa tena Ruto amerudi kwa nyumba. Atafungua kwa nyumba vile Gachagua alimfungia kwa nyumba. Umejua mambo ya we ni mwizi ilipotea. We kaongo ilipotea. Ground nasema nini? One term. Gachagua anarudi. Na tunataka kumwambia one term is real. Na nobody can stop it.
Eyawa.
Nobody will stop it. Ikue Ruto, ikue Gachagua, ikue Ruto, ikue Raila Amolo Odinga cannot stop all the one term movement. Now we believe kwa Rigathi Gachagua because Rigathi Gachagua, we cannot ignore Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua has numbers. By now hakuna mtu ako na numbers hapa Kenya kama Rigathi Gachagua because Rigathi Gachagua have 5 million strong votes by now. Ndugu yangu, Ruto ataenda nyumbani. Ruto ataenda nyumbani. Umeona hata hapa anasemanga Luo atapata kura. Hajui Mjaluo. Kwani mimi naongea, kwani mimi ni Mkuria? Naongea mimi si Mkenya, naongea mimi ni Mkikuyu, naongea mimi ni Mkale, mimi ni Mjaluo. Na I will not vote for Ruto.
Eyawa.
Better nipigie mabati kama hii, but si not, si Ruto. Nimekubali kupigia mabati kama hii, lakini si Ruto. Bwana, ndiye tufike 2027. 2027 bado ni mbali. Ndiye Ruto anaweza kula Christmas kama yeye ni raia. Because vile ameanza mambo ya kupigana na MPs, I'm looking this watu wanaweza kumimpeach. Because ameanza kusema hata ma MPs wanakula pesa. Nani anatoa hii pesa? Tena hii Ruto anaweza kula kama kunyumbani.
Eyawa.
Wacha Harambee Stars amalize hii tournament. Wacha hii tournament ya CAF iishe, hii tournament ya CAF, hii tournament ya CAF iishe. Hii tournament ya CAF hii. After hii tournament ya CAF kuna plan zingine. Plan B iko. Siasa hakuna permanent enemy. Raila Amolo Odinga anaongea na Rigathi Gachagua. Wanaongeanga. Na hizi vitu zinaendelea kwa government ya Ruto. Raila Amolo Odinga knows very well. Raila Amolo Odinga knows. Raila Amolo Odinga anajua what is going on. Raila Amolo Odinga anajua vizuri sana. Mbona hata Babu na Sifuna wakufika huko? Mbona wakufika huko? Hiyo ni plan ya Raila Amolo Odinga. Alishaongea na Sifuna. Sifuna, do not come. Do not come to State House. Babu, you do not come. Do the same same thing. Jana tulikuwa na Osotsi huko kwa Binaso. Tulikuwa na Osotsi, hata niko na picha hapa. Osotsi akiongea akasema, bwana, songa songa, mimi nakuonanga tu. You are doing a good job, a great job. Who are you? Kama Osotsi ndiye ana recognize. Who are you wewe? Who is Karen Nyamu? A nominated senator. A nominated senator. I'm telling you the truth. Leta Karen Nyamu hapa East Embakasi kama Babu Owino ataenda nini? Ataenda governor. Tupatane yeye kwa debe kama ataniweka chini. Mimi keni songa songa. Karen Nyamu hawezi kunishinda. Hata MCA, hata governor Nairobi, mimi niko na kika na Karen Nyamu.
Eyawa.
Hakuna amesoma kuliko mimi, lakini wisdom ya kulead, I'm better than Karen Nyamu by far. You cannot compare Ken Songa with Karen Nyamu. Mtu hawezi kusimama pale mbele ya parliament na defend somebody. Kama yeye amesema anataka women of Nairobi. I'm telling the truth. Brenda Kangai will defeat you asubuhi.
Eyawa.
Na utakuwa namba 5. Utakuwa namba 5 out of 6. Utadefeat ule mtu wako hapa chini. Utakuwa namba 5. Hata Omango huwezi defeat.
Eyawa.
Mtu ana msimamo. Mtu ana achievement. Ukisema ni hapa anarudi pande hii. Ukisema ni anarudi pande hii. Wale ni wanakwaya wa this government. People wanaumia because of some people like Karen Nyamu.
So Ken Songa Songa, turudi kwa point,
Unamaanisha Raila aliingia kwa serikali kufrustrate government ya William Samoei Ruto.
Hata Yesu Kristo ukisoma kwa Biblia alisema tu vizuri, hakukuja kuweka watu pamoja, alikuja kugawa watu. Raila Amolo Odinga alienda pale kugawa. Sababu gani? General Secretary ya ODM Sifuna anaweza kuwa absent kwa mkutano ya UDA and ODM na wajamtoa. Walikuwa na Raila Amolo Odinga alikuwa na other members of ODM walikuwa na mamlaka ya kumtoa Sifuna leo hii, wamemtoa. Wameongea about Sifuna. Raila Amolo Odinga aliongea, wajinga na wajinga wengine wanabweka bweka hapo hadi Sifuna must go. Sifuna is not Ababu Namwamba. I'm telling the truth. Ile picha uliona pale about ODM ilikuwa Wajaluo tupu. Kabila ya kabila ngapi? Ilikuwa kabila ngapi? Hii party ni kabila ngapi sasa? Imebaki Wajaluo na wale wa Oria moja moja kama huyu tuko naye Lulan. Huyu anaenda nyumbani 2027. Junet.
Eyawa.
Pale uliona nani? Uliona Mluya pale? Uliona Kikuyu pale? Uliona Mkamba pale? Uliona nani? Uliona Junet na nani? Na Gladys Wanga wakibweka bweka hapo. Ndugu yangu, I'm telling the truth. Enough is enough. Wanaenda nyumbani. Wanaenda nyumbani. Na hii gari inaenda. Eh? Mimi I want to congratulate Babu Owino. I want to congratulate Sifuna because hawakuenda huko. Wakisema enough is enough. Mimi mwenyewe Ken Songa Songa. Mimi nafuata Babu, mimi sifuati mtu. Wacha leo hii nimwambie hao watu hapa. Mimi Ken Songa nafuata Babu. Akisimama rais, kura yangu iko. Akiacha siasa leo hii pia naacha siasa.
Eyawa.
Babu akiacha siasa leo hii naacha siasa. Babu akisema tu ni mbaya, kwani mimi ni nani nipinge? Mbona nipinge? Na yeye mwenyewe sasa Ruto ni mbaya. Yeye ni daktari. Yeye ni lawyer. Yeye ni mwalimu. Sasa ni nini? Sifuna ndiye anakaa na Ruto chini. Alafu nasikia wajinga wengine wanasema, "Oh, Sifuna anataka pesa." Pesa gani? Alikuwa anataka 50 million. Bwana ndugu yangu, kula pesa ya kila mtu kwa hii dunia, usikule pesa ya Ruto.
Eyawa.
Ruto atakuanika. Ruto ukijaribu tu kukula pesa yake ndugu yake anakuanika. Gachagua ndiye anamjua. Kweli mimi watu walikuwa wanasema Gachagua ni muongo. Gachagua anasema kweli. Gachagua anasema Ruto atakuruka. Watu wanasema, oh, we unaongea tu, we ni mtu koti kubwa kubwa. Ma MP saa hii wanasema nini? Ukijua we ni MP ulikula pesa ya Ruto huna amani, na wananchi pia sisi tunakungoja hapa chini. Sababu gani ulikula? We ni nyumbani. Ruto amesema ni kama mtu anakufa kwa maji, unakufa na kila kitu, unataka ushike pande hii pande hii, unaenda ukufe. Ruto sasa anataka kukufa na MPs, anaenda nyumbani. Unaona ameanza kusema Ruto, hey, Ruto amesema dalili ya kwenda wapi nyumbani, akaanza kusema alipea MPs pesa. It means wanaenda nao. Ukijua ulikula pesa ya Ruto hauna amani hapa Kenya, wewe unaenda nyumbani, na ukishaenda nyumbani, Ruto akisha nyumbani utakuweka ndani.
Eyawa.
Uweze tukuweka ndani because Ruto ndiye atakuwa witness namba ngapi? Namba moja, because ulikula pesa ya Ruto. Na to make it worse, Ruto anakupea pesa na shika video. Sasa utaenda wapi? Nataka kumwambia Wakenya, our hero Rigathi Gachagua is coming on Thursday saa 6 kamili this week, tarehe 21 Gachagua atakuwa ameland pale. Hapa ni aje ndugu yangu? Nataka kumwambia watu Murkomen, control mambo ya jamu. Hatutaki jamu Mombasa Road, hatutaki jamu Mombasa Road, na tutaenda kuchukua Gachagua. Kumbuka Yesu ingia Jerusalem, masaa Yesu aliingia Jerusalem, vile Gachagua anaingia Kenya. Na Gachagua, you are really welcome back to Kenya. Tulikuwa tunakumiss when you are away. Ruto alikuwa anabweka bweka, hata alikuwa amenona,
Eyawa.
alikuwa anakuwa anavaa jezi ya Kenya, alikuwa anachukua pesa na anapea mpaka MPs. Gachagua, tunakupenda na tunakupenda, tunakuombea Mungu rudi hapa. Murkomen alisema ati atashika Gachagua. Shika Gachagua ndio ujue wewe ni mwanaume. Jaribu, tuko nyuma ya Riggy G. Riggy G anakuja na akishakuja kwanza wanataka kuona kivumbi. Kweli watu wanasemanga paka ikitoka panya inatawala.
Eyawa.
Gachagua alitoka kenda tu ng'ambo kidogo, Ruto akaanza kunona. Je, kama Gachagua alikuwa hapa Kenya, paka inarudi ndugu yangu, utakulwa pole pole baba, utakulwa.
Paka inarudi.
Na tunataka kujua Rigathi Gachagua ukijua, ukikuja, tunataka kujua kweli hizi empowerment Ruto alikuwa anafanyia watu State House ilikuwa kweli ama ilikuwa uongo? Because Gachagua ndiye anaweza kutupea main story. Mimi sitaki kusema mambo mingi.
Kama Rigathi Gachagua hajasema, mimi siwezi sema. Lakini Rigathi Gachagua alisema mambo ya sababu. Baada alitoa tu topic moja bado tuna revise tu. Yaani mwalimu anasema tuanze tu kusoma pale topic ya Al-Shabaab. Rigathi Gachagua alitoa tu kidogo kidogo, mwenyewe hajamaliza. Sasa mwalimu akiingia anaweza tuenda wapi? Alafu nilisikia huyu anaitwaje? Huyu nani? Huyu wa Suna East huyu.
Junet.
Junet. Ati anasema ati 207, ati 2027 itakaa aje? Kama 207. Ndugu yangu, wewe
Ende Somalia. Ende Somalia. Aende Somalia.
utajua Somalia ni mbali na Migori. Mbio ngine utaenda huko ndio ufike Kisumu. Atahema design nyingine hajawahi enda. Hapa Kenya tunakaa na amani sana. Hiyo ndio the reason why hata watu kutoka Somali wanakuja hapa na wanapiga biashara na tunanunua vitu zao na hata sisi. Lakini ukikuja na hiyo ujinga, wewe ndio utakaa katikati ya watu wote na Duale. Duale pia alianza na hiyo ujinga, Duale huyu Duale. Ajui vile anapora Kenya huyu Duale. Wewe Ruto akienda tunakuweka ndani because hatujui mahali unatoa pesa yako.
Yawa.
Wewe unapora pesa kabla empower watu huko huko Northeastern, anakuja kujenga manyumba zake hapa. Kwanza watu wanafaa wahame Eastleigh, waende huko. Sasa wamekuja Donholm wengi sana. Naona wakikuja hapa Jacaranda. Alafu nataka tukue na intermarriage kati ya sisi na Wasomali na Oria.
Kabisa.
Oria wajipange.
Naanza kuwaoa.
Hii tutaanza kwa Oria because wamebeba pia sana kwa hizo madera zao. Wako na hakuna kuzoea mtu.
Wako na nyasi.
Wako na nyasi.
Yawa.